Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri basi utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Agano la Neema. Tuko katika wiki ya kwanza, tunaangalia utangulizi, na leo ni kipindi cha 7 ambacho itakuwa ni kipindi cha mwisho katika utangulizi unaohusiana na Agano la Neema. Na katika wiki ya pili tutaangalia msingi wa Agano la Neema. Maana kama huna msingi sahihi, maana yake ni kwamba Ukristo wako na uhusiano wako na Mungu na maisha yako ya kila siku yatakuwa na changamoto. Ndio maana unaona watu wengi wameokoka lakini hawafurahii wokovu. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, pia tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, na kama ilivyo ada, basi utakaposikiliza na kufuatilia, basi kama ilivyo katika YouTube, waambie na wengine, share, na katika YouTube like, na usisahau kusubscribe. Lakini pia kama unataka kuwa mwanafunzi wa Kristo, basi tuma ujumbe mfupi tu katika namba 0789500242, 0789500242. Tuma tu neno fupi niunge, nao utaunganishwa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nasema asante sana kwa uaminifu wako na kwa upendo wako. Pia natoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa unaombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli pamoja na mimi na timu yangu. Kumbuka, unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, tumia Waefeso 1 mstari wa 17 hadi 23 na Wakolosai 1:9. Na pia mistari hiyo unaweza kutumia kuomba kwa ajili yako wewe na familia yako. Na mwisho, napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Kazi inaenda ikipanuka kila itwapo leo, tunafikia watu wengi zaidi, maisha ya watu wengi zaidi yanabadilishwa. Kumbuka, kuna watu wengine hawana namna nyingine yoyote ya kukutana na mafundisho ya Kristo, hawana namna yoyote ya kukutana na kweli ya Kristo, kukutana na injili, isipokuwa kupitia vipindi vya Neema na Kweli, kupitia mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo unapofanya hivyo, unakuwa umekuwa baraka kwa wengine. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Tunaangalia Agano la Neema na kama tulivyoangalia mambo kadhaa, msingi wa Agano la Neema maana yake ni imani yako iliyo kwa Yesu Kristo. Lakini kabla ya Agano la Neema kuja, kulikuwa kuna agano la matendo, ambalo agano la matendo lilikuwa linategemea na utii wa mwanadamu katika kile ambacho Mungu ameagiza, na kwamba ukishindwa kukitimiza basi maana yake ni kwamba adhabu ilikuwa inakuja juu yako. Lakini tukaona neno liko wazi kabisa kwamba anasema lengo la Mungu ni kuhusiana na sisi kupitia agano hili la neema. Sasa kipindi kilichopita tulikuwa tumeangalia kile kilichokuwa kimesemwa kwenye Yeremia 31 hadi 34, lakini pia tukakuta kimerudiwa tena katika Waebrania 8. Kwa hiyo nataka tena tuanze na kwenye Waebrania 8 pale. Waebrania 8 alafu tuanze mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Waebrania 8 tuanze mstari wa 10. Anasema hivi: maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo anazungumza kwenye maisha ya agano jipya ambalo, kumbuka huo ni unabii, agano ambalo lilikuja kutimizwa kama ambavyo nitakuonyesha dakika chache zinazofuata kupitia Yesu Kristo. Anasema kwenye hili agano jipya atatia, anasema nitawapa sheria zangu katika nia zao. Kwa lugha nyingine, Mungu, ukisoma kwenye Waebrania 10 kule, Mungu anaandika sheria zake katika fikra zako na anaandika sheria zake katika moyo wako. Sasa watu wengi hawajui, kuna wakati unaweza ukafika mahali fikra zako zikawa zinakinzana na moyo wako.
Si, moyo wako pia una uwezo wa kufikiri, moyo wako una uwezo wa kuongea, moyo wako unasikia. Na fikra zako kuna wakati nafika mahali kunakuwa kuna mpishano. Fikra zako na moyo wako unapopishana, tunasema huyu mtu ana nia mbili ama ana njia mbili. Kwa hiyo Mungu anasema ili kuliepuka hilo, anaandika sheria zake katika nia yako ama fikra zako. Hebu moja niangalie kwenye nani anasemaje tafsiri ya Biblia ya Habari Njema. Tuone kama atakuwa ameweka vizuri. Biblia ya Habari Njema, tuone anavyosema. Biblia ya Habari Njema iko hapa. Anasema hivi. Anasema hili ndilo agano nitakalofanya na watu wa Israeli siku zijazo, asema Bwana. Nitaweka sheria zangu akilini mwao na kuziandika mioyoni mwao. Mimi nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Naona hiyo kitu rafiki? Kwa hiyo anasema sheria zake atazitia wapi? Katika akili zao na katika mioyo yao. Sikia kwenye TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi anavyosema. Hili ni agano jipya nitakalofanya na watu wa Israeli siku zinazokuja, asema Bwana. Nitaziweka sheria zangu katika fahamu zao na nitaandika sheria zangu katika mioyo yao. Nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Sasa kumbuka Adamu alivyovunja lile agano la matendo katika Mwanzo 3. Sio tu kwamba dhambi ilisababisha Adamu akawa amemwasi Mungu, lakini pia uhusiano baina ya Mungu na Adamu uliingia shida. Na kwa maana hiyo Mungu akaanza mchakato wa kutafuta namna ya kumuokoa huyu mwanadamu ama kuondoa hii dhambi iliyoingia katika maisha ya mwanadamu, lakini pia na kumrudisha katika uhusiano, ili kwa mara nyingine tena Mungu aweze kusema huyu ni mtu wangu, na sisi tuweze kusema kwamba huyu ni Mungu wangu. Na anasema katika Agano Jipya sasa anafanya hiyo kazi. Na kumbuka tuliangalia kwenye Ezekieli 36 ile mstari wa 26 na 27, anasema nitatoa moyo wa jiwe ndani mwao, nitatia moyo wa nyama. Alafu anasema nitatia sheria zangu na hukumu zangu katika mioyo yao, nitawapa roho mpya. Alafu anasema roho wangu atawaendesha katika sheria zangu na hukumu zangu na kadhalika. Kwa hapa anazungumzia kwamba anaandika hizi sheria zake 613 zinakuwa zimeandikwa katika fikra, lakini zinakuwa zimeandikwa katika moyo. Na ukichukua na wazo la kwenye Ezekieli, alafu anasema roho wangu ndiye atakayewawezesha kutimiza hizi sheria. Kwa lugha nyingine, kwenye agano la matendo sheria 613 unatakiwa uzitimize kwa juhudi zako, kwa nguvu zako, kwa matendo yako. Katika Agano Jipya hizi sheria 613 tayari zimeshatimizwa na Kristo, na kwa maana sasa wewe unaishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba agano la matendo lilikuwa linategemea juhudi binafsi za mwanadamu. Agano la neema, mwanadamu anaishi kwa kuongozwa na kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana tunasema kila siku maisha ya neema tunayaishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa changamoto tulionayo, kuna watu wamepata ufunuo kwa kiasi wa neema ya Mungu, wa agano la neema, na wengine hata wanafundisha, lakini kitu ambacho hawana ama hawajaelewa ni kwamba maisha ya Agano Jipya au agano la neema yanaongozwa na Roho Mtakatifu, yanawezeshwa na Roho Mtakatifu. Na kwa maana hiyo Roho Mtakatifu ni sehemu ya muhimu sana katika kusababisha agano la neema lifanye kazi. Bila Roho Mtakatifu agano la neema haliwezi kufanya kazi. In fact niseme hivi, bila Roho Mtakatifu huwezi hata ukaingia kwenye hilo agano la neema. Yes, imani yako ni kwa Yesu Kristo. Yesu unaamini kufa na kufufuka kwake, lakini anayefanya hilo agano liwe halisi na wewe uingie katika hilo agano ni Roho Mtakatifu. Na kwa maana hiyo Mungu anasema nitaandika sheria zangu, nitaandika hukumu zangu katika fahamu zao na katika mioyo yao. Sasa tunaendelea ule mstari wa 11. Anasema nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo hata mkubwa. Alafu sikia 12 anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Umeona? Anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Sasa tukienda kwenye mlango ule wa 10 tuliangalia mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 15 tena tuanze. Mstari wa 15. Waebrania 10 mstari wa 15 hadi wa 17. Anasema hivi, na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema, Hili ni agano nitakaloagana nalo baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika fikra zao nitaziandika, ndipo anenapo dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Sasa ngoja tuangalie kwenye Biblia ya Habari Njema anasemaje hichi kifungu. Biblia ya Habari Njema. Haleluya. Biblia ya Habari Njema. Anasema hili ndilo agano nitakalolifanya nao siku zijazo, asema Bwana. Nitaweka sheria zangu mioyoni mwao na kuziandika akilini mwao. Kisha akaongeza kusema, sitakumbuka tena dhambi zao wala vitendo vyao vya uhalifu. Mungu anasema sitakumbuka tena dhambi zao wala vitendo vyao vya uhalifu. Tafsiri ya TKU kusema kwa urahisi anasema hivi: hili ndilo agano nitakaloweka na watu wangu baadaye, asema Bwana. Nitaziweka sheria zangu ndani ya mioyo yao, nitaziandika sheria zangu katika fahamu zao. Kisha anasema nitazisahau dhambi zao na nisikumbuke kamwe uovu walioutenda. Kwa hiyo agano la neema sio tu kwamba Mungu anakuwa ameandika sheria zake katika fahamu zetu na sheria zake ameziandika katika mioyo yetu na kutupa Roho wake ili atuendeshe kutembea katika hizi sheria, lakini pia anasema dhambi zetu na uovu wetu au uhalifu wetu au uasi wetu hata ukumbuka tena kabisa. Hiyo ni sehemu ya agano jipya. Sasa sielewi kwa nini mtu anataka kukimbilia kurudi kwenye agano la matendo ambalo linamsababisha sio tu kwamba Mungu akuhesabie dhambi, lakini pia kwamba makosa yako yaadhibiwe. Ama lipi, kipi bora? Agano la matendo ambalo Mungu anakumbuka dhambi zako na makosa yako, au agano jipya, agano la neema ambalo Mungu amesema dhambi zako na uasi wako sitaukumbuka tena kabisa? Kipi chema? Agano la matendo ambalo unatakiwa utunze sheria 613 kwa nguvu zako na juhudi zako, ambao hauwezi, ukivunja moja umevunja zote, au agano la neema ambalo Mungu ameandika sheria hizo 613 katika akili yako na katika moyo wako, alafu akakupa Roho Mtakatifu akuwezeshe kuzitimiza. Na sio hivyo tu, Yesu Kristo alishatimiza kwa niaba yako. Ndivyo anavyozungumza. Kwa mfano tena kwenye maana nimekuwa nikisema sijawasomea haya, twende kwenye Warumi 8. Nitaanza mstari wa kwanza, Warumi 8 mstari wa kwanza tena mpaka ule wa 4. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa kama hakuna hukumu ya adhabu, maana yake nini? Ni kwa sababu huna makosa, ni kwa sababu huna dhambi, ni kwa sababu huna uasi. Kwa nini? Kwa sababu Agano Jipya nasema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Ili nini? Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa lugha nyingine, ile roho mpya uliopewa inayozungumza katika Ezekieli 36:26, hiyo roho mpya tayari imeshatimiza maagizo yote ya Torati. Kwa nini? Kwa sababu inatokana na Mungu. Ni uzao unaotokana na Mungu. Kwa kama ambavyo Kristo alitimiza maagizo yote ya Torati na sisi tumeunganika naye, maana yake automatically inahesabika kwamba tumetimiza maagizo yote ya Torati. Kwa kila mtu aliyoko ndani ya Kristo, kila mtu aliyezaliwa mara ya pili mbele za Mungu inahesabika ametimiza maagizo yote ya Torati. Na ndio maana sasa anaenenda maisha yake kwa kuongozwa na Roho. Okay, hilo limekaa sawa. Sasa kwenye Agano Jipya, twende kwenye Mathayo 26. Nitaanza mstari wa 26 mpaka 28. Anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Umeona rafiki? Hii ndio damu yangu ya nini?
Ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini? Kwa ondoleo la dhambi. Twende kwenye Luka 22 mstari wa 20. Luka 22 mstari wa 20 anasema hivi. Ama nirudi nyuma kidogo. Tuanze mstari wa 18. Twende mstari wa 17. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. 19. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 20. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya. Agano la neema hilo. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Umeona hiyo? Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Kwa hiyo tunaona agano jipya limethibitishwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Na ile agano jipya ambalo ndo agano la neema, msingi wake ni nini? Ni Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Kwa lugha nyingine, ili agano la neema maana ni kwamba tunaingia na kukubalika mbele za Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Sasa hii haina maana sisi ni wachafu, sisi tuna dhambi. No. Dhambi zetu zimeondolewa milele, tumetakaswa milele, tumefanywa wenye haki milele, hatuna hatia wala mawaa. Na yote haya yamewezekana kwa sababu ya Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo ni muhimu tukalielewa hilo rafiki. Kwa hiyo agano jipya msingi wake ni Yesu Kristo. Ndio maana kama una Biblia yako huko hapo nyumbani, ukachukua Biblia ambayo ina agano la kale na agano jipya, utakapofika mwisho wa kitabu cha Malaki, kabla ya kuingia kwenye kitabu cha Mathayo, kuna karatasi imewekwa nyeupe pale inatenganisha kati ya agano la kale na agano jipya. Na ukisoma ile karatasi imeandikwa nini? Kitabu cha agano jipya, agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sisi hasa watu wa mataifa tumeingia kwenye uhusiano na Mungu Yehova kupitia Yesu Kristo. Taifa la Israel waliingia kwenye uhusiano na Mungu kupitia nini? Kupitia agano ambalo Mungu aliingia na Abrahamu, Isaka na Yakobo. Sisi tunaingia katika uhusiano na Mungu kupitia nini? Kupitia agano ambalo Mungu ameingia na Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo maisha yetu yanatakiwa yawe ni maisha yanayoendeshwa chini ya agano jipya, agano la neema, sio agano la matendo. Agano jipya, sio agano la matendo. Kwa hiyo ni muhimu sana tukalielewa hilo rafiki. Na ili agano jipya ambalo ni agano la neema, maana yake ni kwamba mdhamini wake ni Yesu Kristo. Garanta, anayedhamini ile agano ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunakubalika mbele za Mungu kupitia Yesu Kristo. Imani yetu kwa Yesu Kristo ndio inayofanya moja, tukubalike mbele za Mungu, lakini mbili, tuzaliwe mara ya pili ama tuokolewe, lakini tatu, tuwe na uhusiano na huyu Mungu, kama ambavyo nitakuonyesha tutakapoingia katika kuchambua msingi wa agano la neema. Msingi wa agano la neema. Sasa baada ya kusema hayo, nataka tuangalie vitu vichache haraka haraka kwa dakika chache zilizobakia, kama dakika mbili hivi. Sifa na tabia za agano la neema. Kitu cha kwanza, ili ni agano ambalo halina masharti. Agano la neema ni agano ambalo halina masharti. Ndio maana Waefeso 2:8-9 anasemaje? Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, haitokani na nafsi zenu. Ili mtu awaye yote asije akajisifu kwa sababu ya matendo yake. Kwa hiyo hili agano ni agano ambalo halina masharti yoyote. Ni Mungu kwa rehema zake na kwa upendo wake mkuu, na kupitia neema yake ameamua kutuokoa. Ukisoma Waefeso 2 ukaanza mstari wa 4 hadi ule wa 5 utaona hilo. Lakini kitu kingine ambacho nataka uone kwamba hili agano linasisitiza uaminifu wa Mungu, uaminifu wa Mungu ama jitihada na uaminifu wa Mungu katika kumwokoa mwanadamu. Na kwa lugha nyingine, Ili agano la neema linategemeana na jitihada na uaminifu wa Mungu na wala sio matendo ya mwanadamu. Twende tukasome kwenye Tito 3:4-7. Tito 3:4-7. Sikia anavyosema katika Tito 3:4-7. Anasema hivi: lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Umeona hiyo? Ili nini? Ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Kwa hiyo tunahesabiwa haki kwa nini? Kwa neema ya Mungu, sio kwa sababu ya juhudi zetu. Angalia tena, nitarudia mstari wa 4 mpaka ule wa 7. Anasema lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, maana anazungumzia Kristo hapa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye huyu Roho Mtakatifu alitumwagia kwa wingi kwa njia ya nini? Kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kwa lugha nyingine, kwa njia ya imani katika Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ili nini? Ili tukihesabiwa haki kwa neema yake, yani neema ya Mungu, tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Umeona hiyo kitu rafiki? Kwa kila kitu tunategemea na Mungu upande wake, rehema yake, upendo wake, wema wake, neema yake, Roho wake, zawadi ya wokovu ni ya kwake. Kila kitu ni cha kwake, cha kwake. Kwa sisi tumeingiaje? Tumeingia hapa kwa sababu ya imani yetu iliyo kwa nani? Iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa sababu ya imani yetu iliyo kwa Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Na lingine ambalo ni la muhimu, lazima ujue kwamba kama nilivyosema, Yesu ndio mdhamini wa ile agano jipya. Hakuna mpatanishi mwingine baina ya Mungu na mwanadamu isipokuwa mwanadamu mmoja, Yesu Kristo. Hilo unalikuta kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 5. Mungu ni mmoja. Na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna njia nyingine yote. Ndio maana Yesu ni njia, kweli na uzima. Sasa hayo tutaangalia kwa kina katika kipindi kinachokuja, ama wiki ya pili tutaanza kuangalia msingi wa agano la neema. Msingi wa agano la neema. Hili ni agano lililo bora zaidi. Na namna gani tunaweza tukaishi katika ile agano lililo bora zaidi. Lakini kabla ya kufika huko, ni muhimu ukawa umeingia katika uhusiano na Mungu kupitia ile agano la neema. Kwa hiyo kama haujazaliwa mara ya pili, kama haujaokoka, kama umebackslide, ama umerudi nyuma, lakini pia inawezekana ukanisikiliza ukawa unasikiliza una magonjwa, una madhaifu, una vifungo. Wewe shiriki kwenye haya maombi. Tunapofanya haya maombi yanafungua mlango kwa Yesu Kristo kukuponya, kukufungua, kukufanyia muujiza. Kwa kama unaumwa, kama hujaokoka, kama una udhaifu, kama una vifungo, shiriki haya maombi pamoja nami. Sema: Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha ukamfufua ili kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mfunguaji, mpaji, mlinzi na mstawishaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Lakini pia kwa wewe ambao ulikuwa una changamoto ya afya, angalia utakuta tatizo hilo limeondoka. Tatizo hilo limeondoka. Naona kuna watu kadhaa, kuna mtu ulikuwa una changamoto kwenye chembe ya moyo katikati hapa, lakini hiyo chembe ya moyo inaambatana na kiungulia kikali ambacho kinapanda kinakusumbua. Tunavyozungumza sasa hivi, Bwana Yesu anaondoa hilo tatizo, linaondoka na wala halitakaa lirudi tena, halitakaa lirudi tena. Kuna ndugu unanisikiliza pia, umekuwa ukisikia kelele kwenye masikio, ukisikia kelele kwenye masikio, hiyo kelele inaondoka, inanyamaza sasa hivi. Ukikaa kimya ukasikiliza, utakuta hiyo kelele imeondoka, hiyo kelele imeondoka katika jina la Yesu Kristo. Tuandikie, tuambie Bwana amefanya nini. Pia kuna mwingine unanisikiliza, magoti yanakusumbua, haswa goti la kushoto, haswa goti la kushoto. Magoti yote mawili yanauma, lakini la kushoto linauma zaidi. Tunavyozungumza sasa hivi, Bwana anaondoa Hiyo arthritis inaondoka katika mwili wako, inaachia viungo vyako vyote katika jina la Yesu Kristo. Anza kucheki katika mwili wako, anza kuangalia kwenye mikono, utaona kwamba hali imeachilia. Tuandikie tujue ulipo, Bwana amefanya nini, tuweze kufurahi pamoja na wewe. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina
Jina langu ni Mwalimu Jesco Wapalila, ninatokea Tegeta. Nilipata mafundisho ya Mwalimu Huruma Gadi kupitia rafiki yangu ambaye alinielekeza niende YouTube. Kwa kupita pale nikaona kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu, nikaja eneo hili. Tofauti ni mkubwa, na kitu ambacho leo hii naweza nikakizungumzia kwamba kabla ya hapo nilikuwa nakwenda tu kama kondoo, yaani sina uelewa wowote juu ya Kristo. Lakini sasa naelewa namna ambavyo napaswa kuenenda kupitia mafundisho halisi ya Kristo. Na mara ya kwanza kulikuwa labda sema maombi au matokeo, kulikuwa hakuna matokeo. Lakini sasa kuna matokeo makubwa sana ambayo yanadhihirika siku kwa siku. Sehemu ya kwanza, mabadiliko ya kiafya. Kabla sijaja hapa ilikuwa ni mara kwa mara mimi nilikuwa naugua, naumwa, nakwenda hospitali, natibiwa, narudi, kwa kitu kama hicho. Lakini baada ya kujifunza mafundisho ya Kristo, kupata mafundisho ya Kristo, swala la kwenda hospitali na mimi tumepishana kabisa, ni mlango wa pili. Lakini swala la pili ni financial, habari za kiuchumi zimeboreka sana. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunakwenda kutokana na kile tunachokifanya, tulikuwa hatuoni results kwa sababu ya ile hofu ya shetani. Tunamhofia shetani kuliko Mungu. Kwa hiyo ilikuwa nafika mahali fulani na shetani alikuwa ametumia mtego wake huo kutuporomosha kiuchumi. Lakini sasa mambo yamekaa vizuri zaidi. Kwa watu ambao hawajajifunza mafundisho haya ya Kristo, ningeshauri kuna mafundisho haya ni tofauti sana na mafundisho ambayo tumezoea. Tumekuwa katika makanisa au katika maeneo ya dini ambazo tunatishiwa sana. Kwa muda mwingi unakaa ukiwa na hofu, hata ungesema ile amani ya Kristo huwezi kupata. Lakini ushauri wangu ni kwamba watu wakijifunza mafundisho ya Kristo, akisikia asikate tamaa haraka, akayaponda, akafanya nini, akae arudie tena na tena, na afanye reference kupitia Bible, itamsaidia sana kupokea kitu halisi kama Kristo anavyotaka na si vinginevyo. Kwa kuongezea, niwakaribishe sana Neema na Kweli. Si kwamba uwe muumini tu, ila karibu ujifunze namna inavyokupasa kuenenda katika Kristo na sio kuishi katika maisha ya hofu. Asanteni sana.